Taarifa kubwa mchana huu mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba viongozi wa Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza wametoa wito wa pamoja kusitishwa mapigano huko Gaza, kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa na Hamas na kuruhusu ufikiaji wa misaada katika ukanda huo bila vikwazo vyovyote. Viongozi hao wa Ujerumani, Ufaransa pamoja na Uingereza wamesema leo hii kwenye tamko lao la pamoja kwamba haiwezekani tena kuyachelewesha zaidi mazungumzo ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kati ya jeshi la Israeli pamoja na wanamgambo wa Hamasi, na wakati huo huo wameionya Irani pamoja na washirika wake dhidi ya kuongeza kuchochea mzozo huo. Tamko hilo la pamoja limetolewa baada ya taarifa ya Israeli kufanya mashambulio mabaya zaidi katika ukanda huo wa Gaza uliozingirwa zaidi ya miezi 10 sasa tangu ilipoanza vita hiyo. Takribani watu 100 waliuawa kwenye shambulizi la jeshi la anga la Israeli kaskazini mwa Gaza siku ya Ijumaa wiki hiyo iliyopita katika shule iliyokuwa inatumiwa kuwahifadhi wa Palestina waliokimbia makazi yao, kulingana na waokoaji ambao pia ni walinzi wa kiraia. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer wamesema kwamba mapigano ni lazima yamalizike sasa na mateka wote ambao bado wanazuiliwa na Hamas pia ni lazima waachiliwe. Viongozi hao wamesisitiza kwamba watu wa Gaza wanahitaji misaada haraka iwezekanavyo bila vikwazo vyovyote. Pia wamesifu kazi kubwa inayofanywa na wapatanishi wa Misri, Katari pamoja na Marekani kuelekea kupatikana katika makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Katika tamko lao, viongozi hao watatu wa Ulaya pia wameitaka Irani pamoja na washirika wake kujiepusha na mashambulizi ambayo yatazidisha mivutano ya kikanda na kuhatarisha fursa ya kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka. Kansela wa Ujerumani pamoja na Starmer wamesema kwamba hakuna taifa linalofaidika kutokana na kuongezeka mivutano katika Mashariki ya Kati. Duru kadhaa za mazungumzo ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza hazijafaulu hadi hivi sasa, isipokuwa makubaliano ya wiki moja yaliyofikiwa mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka jana. Wapatanishi wa kimataifa wamezialika Israeli pamoja na kundi la Hamas kuanza tena mazungumzo yaliyokwama kwa muda mrefu, wakati ambapo mapigano huko Gaza pamoja na mauaji ya viongozi wa wapiganaji wanaoungwa mkono na Irani yamesababisha kuongezeka kwa hali ya wasiwasi katika eneo la Mashariki ya Kati. Hamasi inawataka wapatanishi hao kutekeleza mpango wa mapatano uliowasilishwa na Rais wa Marekani Joe Biden badala ya kufanya mazungumzo zaidi, huku Wapalestina wakizidi kukimbia huku na kule kuepuka operesheni mpya ya jeshi la Israeli. Vita vya Gaza vilianza baada ya kundi la Hamas kufanya mashambulio mnamo Oktoba 7 kusini mwa Israeli na watu wapatao karibia 1198 waliuawa, wengi wao walikuwa ni raia kulingana na hesabu za shirika la AFP pamoja na takwimu rasmi za Israeli. Wanamgambo wa Hamas pia waliwachukua mateka 251 na watu 111 kati ya hao bado wanazuiliwa huko Gaza, wakiwemo watu 39 ambao jeshi limesema kwamba wamefariki. Mashambulizi ya kijeshi ya Israeli ya kulipiza kisasi huko Gaza yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 39,000 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza. Tukitoka katika ukanda huo, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule Bangladesh, ambapo tunaambiwa kwamba Bangladesh imesema kwamba haina mpango wa kukizuia chama cha Hasina. Serikali ya mpito iliyochukua hatamu ya uongozi nchini Bangladesh wiki iliyopita imesema kwamba haina dhamira ya kukipiga marufuku chama cha awali cha waziri mkuu aliyeng'olewa madarakani Sheikh Hasina. Tamko hilo limetolewa hii leo na waziri mpya wa mambo ya ndani wa Bangladesh. Amewaambia waandishi wa habari kuwa serikali mpya haipuuzi mchango mkubwa uliotolewa na chama cha Hasina kwa taifa hilo na kwamba uchaguzi utakapopitishwa itaruhusiwa kushiriki. Katika hatua nyingine, polisi wa nchi hiyo imeanza tena kutekeleza majukumu yake ya kusimamia usalama baada ya wiki nzima ya mparanganyiko kufuatia hatua ya kujiuzulu kwa Hasina. Maafisa wa polisi wameonekana wakishika doria kwenye mji mkuu wa Dhaka wiki moja tangu wimbi la maandamano ya vijana kumlazimisha waziri mkuu huyo kuachia ngazi na kuikimbia nchi hiyo.
Urusi kule tunaambiwa nchi hiyo imeamuru wakazi wa Kursk kuhama mji huo na kuondoka katika maeneo hayo. Urusi imeamuru anakuambia kuhamishwa watu zaidi kutoka katika mkoa wake unaopakana na Ukraini, anakuambia katika wakati inapambana kurejesha udhibiti kamili baada ya vikosi vya Ukraini kuvuka mpaka na kuingia kwenye ardhi hiyo ya Urusi. Uvamizi huo wa Ukraini ambao kwamba inatajwa kuwa ni operation kubwa zaidi ya kuvuka mpaka iliyofanywa na nchi hiyo tangu Urusi ilipoivamia kijeshi zaidi miaka miwili iliyopita. Kisa hicho kwenye mkoa wa Kursk anakuambia kililazimisha maelfu ya Warusi kukimbia, na Moscow imekiri kwamba wapiganaji wa Ukraini wamefanikia kuingia umbali wa hadi kilomita 30 ndani ya ardhi ya Urusi. Wanasema katika taarifa yake ya kila siku, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba imefanikiwa kuvidhibiti vikosi vya Ukraini vilivyojaribu kuingia ndani zaidi ya ardhi ya Urusi kwa kutumia magari ya kivita. Moscow pia imesema imeamuru kuhamishwa maelfu ya watu kutoka katika mkoa huo na kuwapeleka kwenye mkoa mwingine wa mpakani. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia ambayo yanaendelea pale katika jiji la Kampala. Tunaambiwa kwamba jaa la taka limeporomoka Kampala na kuua watu 23 mpaka kufikia sasa. Idadi ya watu waliopoteza maisha yao katika janga la kuporomoka kwa jaa la takataka katika jiji la Kampala imefikia watu 23, huku makundi ya uokoaji wakizidi kupoteza matumaini ya kuwapata manusura. Wengi ni wakazi wa mtaa huo wa Lusanja ambao anakuambia kwamba husaka riziki zao kutoka kwenye takataka zinazoletwa hapo zikitolewa sehemu mbalimbali katika jiji hilo lenye idadi ya watu takribani milioni 4. Hao ni waokoaji wakiendelea kutoa maiti za watu walionaswa chini ya maporomoko ya lundiko la taka hilo siku ya Jumamosi. Wanasema ni siku ya tatu sasa juhudi hizo za kujaribu kuwanusuru watu wanaoaminika wangali wamenaswa katika nyumba zao zilizofunikwa na mahara ya mlundiko wa takataka nyakati za alfajiri, wakati wengine wakiwa bado wamelala. Hadi hivi sasa idadi rasmi ya watu waliofariki imefikia 23 na manusura 18 waliokimbizwa hospitalini, lakini wakazi wanaelezea kuwa watu wengi bado wamenaswa kadi muda unavyoyoyoma. Wanasema hii ikiwa ni siku ya tatu sasa shughuli za kujaribu kuwanusuru, matumaini ya kuwapata wakiwa angali wako hai yanazidi kupukutika kabisa. Na nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba polisi ya Tanzania imemkamata mwanasiasa kigogo wa chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu pamoja na viongozi wengine wa chama hicho siku ya jana jioni. Taarifa hizo zimetolewa na mkuu wa mawasiliano wa Chadema John Mrema kupitia ujumbe katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X. Amesema kwamba Lissu pamoja na viongozi wengine walikamatwa katika mkoa wa Mbeya ambako walikwenda kushiriki mkutano wa kuadhimisha siku ya vijana duniani uliopangwa kufanyika leo hii Jumatatu. Mkutano huo uliandaliwa na tawi la vijana la Chadema, lakini polisi imetangaza kuzuia kwa madai ya kuwepo mipango ya kufanyika maandamano pamoja na vurugu. Kiongozi huyo wa Chadema Freeman Mbowe amelaani kukamatwa kwa Lissu na viongozi wengine waandamizi pamoja na wanachama na kuitaka polisi kuachilia huru bila masharti yoyote.